Yes, inakuwaje mtazamaji? Mimi naitwa Captain Nyota, of course Captain Nyota TV, niko na Yeyo TV, lakini pia Tizo Media TIZO, tuko na Beka Ruga. Ni harusi si harusi?
Ni harusi ndugu yangu, ni harusi.
Au sio? Nakubali mzee.
Maje.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Shwari shwari kabisa.
I think bana mimi nafurahia nimekuona tena baada ya pilika pilika zote hizo za harusi, lakini pia mpaka inaitwaje ile pale? Ile inaitwa baada ya harusi ile honeymoon.
Honeymoon. Ni honeymoon si honeymoon.
Bana labda tu ndio hiyo mzee. Imekuwaje lakini?
Yeah, honeymoon imekuwa poa alhamdulillah. Yeah. Kila kitu kimeenda vizuri.
Labda ulienda sehemu gani na gani?
Nilikuwa hapa hapo Ukunda. Yeah. Nilikuwa hapa hapo Ukunda.
Niliona wenzako Kai na Diana wameenda Dubai kule vitu kama hivyo, lakini wewe hapa hapo Ukunda inakaaje?
Yeah, si ndio uwezo wetu wa Ukunda, sasa tungeenda wapi ndugu yangu? Nilipewa ofa niende Ukunda honeymoon, so nikaichukua. Hata singeenda honeymoon, lakini kwa vile nilipata ofa kakuta sasa acha nitembee nayo.
Na bana sasa hivi ndo safari inaendelea sasa hivi kupamba moto ya kama yani sasa mume wa mtu vitu kama hivyo.
Mume wa mtu.
Labda ikoje, unaweza kuizungumzia vipi? Kuna utofauti wowote? Yani iko vipi mzee wangu?
Kama kuna siku nitaona ugumu inshallah nitasema, lakini kwa sasa alhamdulillah kila kitu kinaenda poa.
Nakubali.
Yeah, kila kitu kinaenda poa alhamdulillah.
Labda tu kwa kifupi kama unaweza kutupatia recap ya harusi ilivyokuwa. Unajua kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimezungumzwa kwenye harusi, lakini pia baada ya harusi vitu kama hivyo. Recap yako inakaaje?
Nafikiri ni poa kwa sababu kuna dua ambazo nilikuwa nimeziomba na nilifanya jitihada sana, lakini nashukuru watu wangu mliniheshimisha. Vile nilivyoomba ilikuwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo yani folder yangu inaniambia harusi ilikuwa tu poa bro. Ilikuwa poa kabisa kabisa, vizuri zaidi ya vizuri.
Kwa upande wa kualika watu vitu kama hivyo inakaaje? Kwa sababu mimi bana tulikuwa na gumzo juzi pale na Bujra, lakini nikasema bana haina vanga, tutapatana na wewe. Kuna TikTokers wa Kilifi County pale walikuwa wanasemekana kwamba hawajapewa mwaliko, hawajaonekana kule. Inakaaje ndugu yangu?
Kuna wenye sikuwapa mwaliko, lakini nafikiri nilifanya mialiko sana ya online na kuna wengi pia ambao niliwaalika. Maybe kama kuna wenye niliwasahau ni wawili watatu, lakini kuna wenye waliniambia watu fika kwa sababu ya dharura. Na niliwaelewa.
Na hii safi inakaa poa tu, lakini haina noma kwa sababu unajua ndio hivyo, mambo ni mengi sana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kulinganishwa labda kwa harusi yako mtandaoni, kati ya harusi yako na ya Presenter Kai, wewe inakukataje, lakini pia unaichukuliaje labda?
Hainikati, inanipandisha kwa sababu Kai ni mkubwa na namheshimu, na venye mimi nalinganishwa na yeye basi kuna venye inanikweza sana sana sana, nashukuru kwa hilo.
Inakuweza kivipi yani?
Yaani inanikweza bro, ukilinganishwa na mkubwa wewe, sikumaanisha nawe unaelekea level hizo. Kwa hiyo namuomba Mungu yani nizidi kupanda nifikie hapo alipo Kai. Yeah.
Labda ni comment za aina gani ambazo ukiona kwamba zinakulinganisha wewe na Kai zinakukata mtandaoni, vitu kama hivyo?
Mimi hakuna comment yoyote inayoniumiza zaidi ya zile labda watu kusema maybe mimi ni mkubwa kuliko Kai, hizo ndio sizitaki huwa, kwa sababu wananiaminisha uongo.
Umekubali kwamba mwamba mkubwa yule.
Uomba mkubwa kweli. Mwenzangu ameenda Dubai, mimi nimeenda Ukunda. So unaona? Mwache mkubwa ale ukubwa wake. Inshallah pia sisi tutafika na tunategemea au kina Kai watushike mikono ndio na sisi tusogee pale mbele.
Sure.
Yeah.
Turudi hapo kwa Bujra Jimbo pale, alikuwa anasema kwamba TikTokers wa 002 ni kwamba wanawakalisha TikTokers wa 003 vitu kama hivyo. Hii inakaaje? Is this true ama mshikaji alikuwa anajipiga kifua sana?
Unajua kila mtu ana muonekano wake. Mimi nikiangalia naona watu wa Kilifi wanatukalisha. Na yeye akiangalia naona sisi tunawakalisha. So kila mtu ana muonekano wake, kuna venye anaangalia. So mimi wanaangalia kama hizi madeals watu wanapata, endorsement hizo. Nikiangalia endorsement anazopata Kai, hakuna mtu wa Kwale amewahi kuzipata. Umenielewa? Nikiangalia madeals wanaokula kina Ruby, Ruby ashachukua deal paka la Coca-Cola. Nani Kwale ashawahi kupata deals kama hizo? Sasa huwa mimi naangalia vitu kama hivyo.
Lakini kuna kauli inasema kwamba hawa watu wanachukua hizi deal lakini wanalipwa pesa ndogo chini ya maji, hawataki kuambia watu the real payment ambao wanapata kwa hizi deals ambazo wanapata, lakini kiukweli ni kwamba wanataka tu hivyo kwa ajili ya kusemekana kama bana, mimi nina brand, mimi na advertise kampuni fulani, lakini chini ya maji ni kwamba anapewa pesa ndogo sana, vitu kama hivyo.
Mi upande wangu sio kweli. Nafikiri ma influencers wengi sasa hivi ama ma content creators hao wanajiita, wamesoma na wengi wanajielewa vitu na mikataba siku hizi watu wame upgrade. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi kupewa deals nyingi sana na Ruby. Na ni deals ambazo wamepewa yeye ndo ananipa mimi. Kwa hiyo na appreciate pale ninaposema wao ni wakubwa kuliko sisi.
Juzi kati hapa tumewaona nyinyi na TikTokers wengine kutoka ukanda wa Pwani mko Nairobi. Ni nini kilikuwa kinaendelea kule? Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaonekana yani like Hawajapata mwaliko wa kwenda kule.
Tulichaguliwa nafikiri kidogo, lakini ipo nafasi. Kuna mkutano mwingine mkubwa na wataitwa watu wengi. Tumeenda kusomeshwa yani zaidi kuhusu mambo ya content, maana kwa brand ni nini. Ndio hivyo tumeenda kujua kule mengi zaidi ili tuzidi kujijenga.
Sure.
Unajua sisi bado hatujafikia pale mahali. So, kuna wengine wanaona wamefika lakini bado. Kwa hiyo tunahitaji elimu zaidi. Ndio hiyo nafikiri kwa tumefuata. Next time wamesema tutaifanya kubwa zaidi na tutaitwa watu wote.
Sure.
Yeah.
Nakubali. Hapo kwa Bujra tukimalizia ni kwamba juzi nilimuuliza pale kuhusiana na kilichokutoa wewe kule Jimbo Media vitu kama hivyo, lakini mshikaji akawa anasema kwamba like baada ya mkataba wa kwanza sijui kukatika vitu kama hivyo ikawa huwezi kurudi tena pale.
Yeah. Sikuwa na si mkataba, alisema lilikuwa na sintofahamu na msanii mwenzangu pale.
Ni nini ambacho kilijiri hasa? Na Sophy Ron pale.
Yeah.
Inakaaje?
Lakini mambo hayo tumeyamaliza sasa hivi yako poa. Ni ukweli tulikuwa na sintofahamu hapo nyuma. Baada yeye kuna kipindi alitoka hii Jimbo Media, mimi nikabaki, alafu kuna kipindi wife wangu wale wakati alirudi kutoka magalfu pale, kuna hizo sintofahamu nyingi zilipita hapo, hatutaki kurudia tena huko. Lakini sasa hivi tumeweka sawa, kila kitu kiko poa.
Unazungumza na Sophy Ron?
Yeah, tunazungumza, si ulimuona kwenye harusi yangu hata nikicheza naye na Eko pale Shemegi la dunia.
Haikuwa kupiga watu
Mzee wa
Haikuwa kupiga watu changa la macho hii. Ulipocheza cheza mtandaoni.
Ulimuona Eko juzi showroom.
Nilimuona.
Sasa ile gari nataka tuonesha alionunulia dada yetu.
Tangoja sana, tangoja. Tumalizie bana, Boss Chunare pale tulipiga story pale harusini na akasema kwamba tungoje kidogo upepo upoe wa Kibz Moha tulie, alafu na mimi niandaliwe harusi yangu na Beka Ruga. Inakaaje kumuongeza Boss Chunare kuwa mke wako mwingine?
Amna, hizo ni story tu. Boss Chunare ni rafiki wa mke wangu na amezoea sana, yeye ni mtani wa familia. Huwa anapenda kututania sana, kwa hiyo sisi tushamzoea mambo yake.
Safi, tumalizie in that kwamba sasa hivi wewe bana ushakuwa mume wa mtu, sasa hivi tunaendelea kujenga familia vitu kama hivyo. Labda kwenye content creation unabadilisha vitu gani kuona kwamba yes you are going in line with your family?
Mimi nawapa kitu mashabiki wanapenda, na mke wangu alinipenda nilivyo, maana yeye alinikuta tayari kwenye content. Kwa hiyo naenda hivyo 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 nilivyo, nitaendelea kwa hivyo hivyo. Beka Ruga yule anayemjua watokea kitambo ndiye huyo huyo.
Ni harusi si harusi?
Ni harusi ndugu yangu.
Bana, tumemaliza. Beka Ruga huyu hapa, lakini pia Captain Nyota TV, Yeyo TV na TIZO behind the cameras anaitwa Tizo Media. Pia mfuatilie kupitia mitandao ya kijamii. Oe, baadaye mzee.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na ninda kuponza vyouwe vyaluchi, ninda kumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.